Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Yo, inakuwaje kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS kwenye muonekano mwingine mpya kabisa. Studio 1 tumeifanyia renovation na sasa hivi unaona mabadiliko makubwa, na hii ndio interview ya kwanza pengine inafanyika kwenye studio namba 1 ikiwa imefanyiwa mabadiliko kama hivi. So mimi pia leo nimeamua kuchange kofia, tupa kule. Leo tunapiga dry au vipi bana? Naitwa Chris Favors, niko na Rahma Haruba. Huyu ni mrembo ambaye ameonekana kwenye video za wasanii wakubwa tu kama Diamond Platnumz, Alikiba na wengine wengi sana, lakini pia amekuwepo kwenye story mbili tatu mwaka jana nafikiri, kurudi nyuma huko akina Mange Kimambi wakimwandika na watu wengine wengi sana ambao walikuza story zake. Amekuwa ni mtu ambaye anakuwepa interview nyingi, watu nadhani wamemtafuta, lakini leo kwa mara ya kwanza ameamua kuni bless nikae naye hapa nipige naye story, nifahamu vitu kuhusu yeye, kwa sababu story nyingi zimekuwa zinaandikwa ila yeye hajawahi kusema chochote kitu, au sio? So Rahma yuko hapa. Mambo vipi Rahma?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Nimefurahi sana kukuona na najua haikuwa rahisi kufikia maamuzi ya kukubali kuja kukaa kwenye meza kama hivi unapiga story kwa maana ya kufanya interview.
Kweli.
Kipi kimekuwa kinafanya unaogopa sana interviews?
Amna, basi tu nimeamua tu kufanya mambo yangu chini chini, kwa sababu najua nikifanyaga interview ili kuna maswali yani, alafu mimi sipendagi maswali actually.
Yeah. Yanakuchanganya. Wanakuvuruga, waandishi, unakutana na waandishi wanakuchanganya, maswali yanakutoa kwenye reli.
Eh. Kweli.
Unachanganyikiwa. So wewe ni mtu ambaye ukiwa nyumbani kama hivi una kazi na nini, unafanya nini?
Nikiwa nyumbani.
Yeah, yani uendi kushoot, una ratiba ya kushoot. Ukiwa nyumbani unafanya nini sana?
Nikiwa nyumbani napendaga sana kuchezea simu. Yaani ni mtu wa social media, huwaga naangaliaga models sana sana.
Okay. Yeah.
Fashion, napenda fashion.
Fashion inaendaje kipindi hicho? Yaani unapenda kutazama vitu vya hivyo.
Napenda kuangalia the way watu wanavyo, maana napendaga kufuatilia sana fashion za nje.
Okay.
Napendaga kuangalia kazi zao wanavyofanya, the way mtu anavyojieka, anavyojivaa, anavyovaa, yani napenda.
Yeah. Wewe sio mwongeaji?
Sio mwongeaji kabisa.
Ni mpole. Nafikiri kwenye video zako nyingi ambazo nimeona umetokea, sura yako inaeleza ni like wewe unaonekana ni mtu fulani mpole. So ndo ulivyo hivyo.
Ni kweli. Ndio hivyo.
Kwa hata mashoga kuchangamsha nini bado kuna kaupole fulani, sio wa kuchachuka sana.
Nitaongea lakini kidogo.
Okay. Yeah. So marafiki zako ni watu wa namna gani? Ni watu wa aina gani ambao wamekuzunguka? Ni watu wa kupata sana, ni watu wachangamfu sana, ni watu wapole kama wewe ama ni nini?
Marafiki zangu mimi ni watu wa roki.
Yeah.
Kwanza na marafiki wachache.
Okay.
Alafu marafiki zangu mimi ni watu wale wa indoor yani.
Ah.
Hatupendagi kutoka, yani sisi ni tupo. Ukiona tumetoka, tumeandaa labda content project, tunaenda sehemu tunapiga picha, tunarudi nyumbani, tuna chill.
Ah.
Yani ndio tupo hivyo.
So mambo ya klabu sio vitu vyako. Hautumii pombe?
Hapana. Pombe kidogo.
Hauvuti?
Pombe natumia kidogo.
Kidogo. Sasa unanyewe wapi nyumbani?
Nyumbani mara moja moja natoka.
Okay.
Lakini sitoki toki tu kukiwa na sababu labda vile event nimealikwa kwenye party naenda.
Yeah. Okay, nice. So nafahamu nafanya videos ambazo tutakuja kuziongea baadaye. Una shoot matangazo pia.
Nashoot.
Yamekuwa ndo maisha yako kwamba ndio vitu ambavyo vinakuletea ugali mezani.
Mi modeling naifanya kama biashara.
Okay. Upo kwenye agency yoyote ama unajitegemea?
Hapa nipo kwenye agency, lakini agency yangu ni FP Models, iko Dubai.
Okay. Iko Dubai?
Sijafikisha hata mwaka na yani bado mpya mpya.
Ah. Kwenye page yako naona pia unasafiri, umesafiri nchi mbalimbali.
Nimesafiri.
Nchi ngapi umeenda unazozikumbuka?
Tatu.
Okay. Nchi ipi na ipi?
Tatu mbili kitu kama hicho. Nimeenda tu Dubai, nimeenda na Kenya.
Okay. Ilikuwa ni kwa ajili ya kazi.
Kazi.
So kampuni, I mean agency kama iko Dubai, ina maana mnafanyaje nao kazi? Wao wakipata deals watakupigia, watakutafuta, wanakuconnect.
Ukipata deals wanakupigia, wanakucheki, kama ni usafiri wanakulipia, then wanakukata kwenye ile kazi yako ambayo unafanya.
Okay. So video ni nyingi ambazo umefanya tena na wasanii wakubwa kabisa. Lakini speaking of mambo ya agents, nakumbuka pia kuna story ambayo Mange Kimambi ali raise miezi kadhaa nyuma, akasema kwamba ilikuwa Miriam Odemba ambaye ni mkongwe kwenye masuala ya modeling akusign wewe uwe chini yake. Nafahamu ameshafanya kazi na watu wengine wengi sana ambao ni models hapa Tanzania. Lakini wewe kwa sababu ya Diamond, yani Diamond inasemekana alikukataza usisign hilo deal na Miriam Odemba. Kwanza kabla tujaenda kuhusiana na story zako na Diamond Platnumz, nataka uniambie ni nini ambacho ukweli uko wapi kati ya hiki ambacho Mange alikisema kuhusiana na issue yako ya wewe kukataa kuwa chini ya Miriam Odemba ikisemekana Diamond ndio sababu.
Hakuna ukweli wowote. Sio kweli kwa sababu mimi kwanza mimi ndo nilianzaga kumtafutaga Miriam.
Okay.
Kwa sababu kipindi kile naanzaga modeling nilikuwa na yaani nilikuwa sikuwahi kuwaza kama nitakuja kufanya videos. Yaani nilikuwa nawaza tu mimi modeling nifanye runway, vile commercials tu nani editorial, ehe.
Umemaliza.
Nilikuwa sijawaza kama nitakuja kufanya video. Kwa hiyo nilikuwaga naangalia sana sana Miriam Odemba, Flaviana Matata, Elite Paul.
Ni watu ambao walikuwa na kuinspire.
Ehe, nilikuwa napenda mpaka kesho napenda kuangalia.
Yeah.
Kwa hiyo nilimDM Miriam. Akakaa, alichukua muda mrefu kunijibu, akaja kunijibu ilikuwa 2020 na ngapi, 22 sijui.
Okay.
Ehe, akaja akanijibu akaniambia utakuwa sasa hivi ushakuwa mkubwa. Mimi nakuja Tanzania nitakutafuta. Nikamtumiaga namba. Kaja Tanzania nikamtafuta, nikawa namsindikizaga kwenye media tour, alikuwa anaenda EFM, Wasafi, wapi.
Yeah.
Nilikuwa naongozana naye. Kwa hiyo baada yako akaniambia ni saini mkataba wake anipeleke South Africa.
Okay.
Ehe, sasa mimi na si unajua nipo Tanzania na najiendesha maisha yangu mwenyewe na modeling, si ndio? Kwa hiyo alivyoniambia niende kule, kwa hiyo ilitakiwa huku nyuma ni seti vitu vyangu ili hata nikiondoka vile pale napoishi, ehe, nijue namwacha nani nani ambaye ataangalizia vitu vyangu vya huku.
Usiondoke kizembe.
Kwa hiyo nilivyomwambia Miriam, nikamuomba, nikamwambia naomba nisaini mkataba wako mwezi wa kwanza.
Okay. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa ngapi mnaongea?
Ambayo ilikuwa mwaka jana hiyo.
Okay, hapo ni mwezi wa ngapi unamwambia?
Hiyo ilikuwa ni kama miezi mitatu nyuma.
Okay.
Ehe, nikamwambia naomba mwezi wa kwanza ndo nifanyeje?
Kwa hiyo ni mwaka juzi.
Nisaini mkataba mwaka juzi ya.
Ukataka mwaka jana mwezi wa kwanza ndio ungesaini mkataba.
Ndo nisaini mkataba wake.
Okay.
Akaniambia sawa, haina shida. Na mimi nikaa nimerelax na seti mipango yangu, najua mwezi wa kwanza na mkataba wa kusaini, niende nikapige kazi. Sasa nikashangaa ghafla mtu ndio nikaja nikakuta hizo story huko, sijui kwa Mange anasema mimi nimekataa, sijui kusaini mkataba kwa sababu Diamond kanikataza.
Yeah.
Sina mazoea hayo tena Diamond kwamba eti nianze kumwambia mimi na agency anizuia, haiwezekani.
Okay.
Ni vitu vya uongo. Mimi mwenyewe nilishangaa hizo habari amezitolea wapi.
So aliamka tu ukashangazwa story na wewe
Ehe, nilipanic actually, nikasema nikawaza nikasema sijui nimtafute huyu Miriam, lakini nikaona hata nikimtafuta bado ataleta mdomo.
utaharibu mambo.
Sasa unajua kamdomo amechangamka.
Yuko vizuri. Kamdomo.
Ehe, alafu mimi siwezagi kuongea kujielezea sana. Kwa hiyo mimi nikaonaga tu niache kwanza, nikae kimya yapite.
Yeah. Okay.
Na alafu ndo nije nimrudie, nimtafute, nimueleweshe.
Okay. So baada ya pale mkutafutana ilisha hivyo.
Sikumtafuta.
Naye nafikiri
Alikujaga alinitafuta, akaniambia kwa hiyo ndo hutaki tena kusaini. Nikaa sijamjibu kwanza.
Okay.
Nikamwacha kwanza. Nikaona ngoja kwanza niseti mambo yangu then baadaye nitamrudia.
Na maana yake nafikiri labda kwa sababu aliona umechelewa ile kumwambia una sign mwezi wa kwanza, akiangalia okay, wewe bado hujawa mkubwa, alafu mimi ni mkubwa nataka nikuchukue tena unasema utasaini mkataba mwezi wa kwanza. Obviously nafikiri labda aliwaza hivyo, kuna force ambayo inakuzuia usifanye hivyo.
Sasa amna, sasa mtu hawezi kukurupuka. Ni sawa mtu unahitaji mafanikio ya haraka haraka, lakini hauwezi ukaamka tu from nowhere, umeenda umesaini mkataba.
Lazima pia mipango yako ikae vizuri.
Haiwezekani. Lazima ufuate process.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nilikul kwa sababu niliona mwisho wa siku ni riski. Kama ipo nitaenda, kama haipo basi.
Okay. Na ni kweli kwamba Miriam ndiye ambaye alikutanisha na Diamond?
Hapana. Diamond nilianza kukutana kabla na Miriam.
Oh. So kabla ya kumfahamu Miriam, masuala ya kumDM ilikuwa bado hapo.
Miriam alinikuta mimi tayari nishaanza kushoot videos. Kwa sababu mimi nimeanza kushoot video ya kwanza ilikuwa ni Sex Mama ya Lava Lava.
Okay.
Nimeshoot Sex Mama ya Lava Lava ndo nikaja nikashoot Cheche ile ya Diamond na Zuchu, nikashoot na Mediocre. Kwa hiyo zilivyotoka zile kwa pamoja, ya Alikiba.
Mediocre ya Alikiba. Okay.
Zilivyotoka kwa pamoja ndo ile watu wakaanza kunifuatilia, wakaanza kunijua. Kwa hiyo ni mimi nimeanza kujulikana. Simba aliniona kwenye ile video ya Lava Lava, Sex Mama.
Okay.
Kweli.
So stories za ukaribu wako na Diamond zimekuwa nyingi sana. Na naona pia jana niko na comment nimekutana nayo. Sijui nani aliandika nini, watu wakasema hiyo chombo ya Mondi. Eh? Mali ya Simba. Like what's going on? Ukaribu wako na Diamond ukoje?
Sio kweli bwana. Diamond ni bosi wangu.
Okay. Ni mtu ambaye mnawasiliana sana sometimes, I mean, akipata muda na kucheki.
Bosi, hamna kingine. Hatuwasiliani, lakini ni unajua Diamond, yani sijui nisemeje. Unajua ni mstaa mkubwa eh? Ni mstaa mkubwa. Alafu ukiangalia wasanii kila mtu anatamani kuwa karibu na Diamond.
Yeah.
Kwa sababu anajua mtu akiwa naye karibu kuna opportunity anazipata. Sasa mtu kama mimi modo, watu washazoea ni modo, ukifanya kazi ni unafanya tu ukimaliza imeisha hiyo.
Mmeondoka.
Sasa kwangu mimi imekuwa tofauti. Kwamba ndo nakuta najirudia rudia kwenye video,
Yeah, na kwa sababu amefanya na wewe kazi nyingi pia.
nikienda sehemu vile naonekana na kuwa yani Tunakuwa models wengi. Sio kwamba naenda kila sehemu peke yangu.
Okay.
Tunajirudia models, lakini watu tu wameamua tu kufocus na mimi.
Wanakuona wewe. Nyota yako kali kama ndio hivyo.
Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo unajikuta watu wanakuonaona sana, lakini pia hivyo kuonekana onekana kwenye matukio nini, watu wanaanza kuweka dot.
Okay.
Huyu ni modo. Kwa hiyo pale anaenda kama nani? Sio unaelewa? Kwa watu wanaanza kuhisi kuwa karibu na Simba huyu itakuwa kaliwa huyu. Yaani wanahisi sio rahisi, yani kwamba ile inawezekanaje tu modo tu naenda pale, haiwezekani.
Sio hivi hivi.
Lakini sio kweli.
Okay.
Diamond ni mtu wa watu, achagui wala abagui. Sio modo, sio nani. Yaani mtu yoyote yule akimkubali yeye.
As long as mna good vibes, basi inakuwa ni vizuri.
Ehe.
Ni matukio gani ya Diamond ambayo umeonekana ukiacha masuala ya video? Pengine ulitokea, ulialikwa, anything.
Kwenye party zake tu hivyo, kwenye mambo yake hayo, yaani event yoyote ambayo inatokeaga WCB, models waga tunaitwa, sio mimi tu peke yangu.
Lazima utaitwa. Ah, okay. So wewe special, una models wengine.
Tunakuanga wengi, sio peke yangu.
Okay.
Hivyo kwenye nini, kwenye ile Wasafi Festive nilikuwa nasafiri sana, lakini sio kwamba nilikuwa nasafiri tu kama modo. Yaani nilikuwa naenda kama modo kwamba uwaga na perform jukwani. Kama kwa sababu walikuwaga wanapanda jukwani wanatengeneza zile setup.
Oh, okay.
Ehe, unakuta tukienda kuna mamodo wanatakiwa pale wapande stejini. Kwa hiyo uwaga tunapanda hivyo. Ni kazi, naenda kama kazi, lakini watu wanakuwa hawaelewi.
Okay. Wanakuza hizo story. Umefanya video ngapi ama kazi ngapi za Diamond ambazo unazikumbuka?
Kwa haraka haraka naweza nikasema 4. Hizo official video.
Ambayo ni yeah.
Alafu kuna zile ambazo ni challenge, kwa sababu ambayo video ambayo ilienda sana ni ile Chitaki.
Sitaki ilitoka kama challenge.
Ilitoka kama challenge, haikuwa official video. Ilikuwa Chitaki, kulikuwa kuna ile nyimbo nyingine ile alivyotoaga EP yake ile ya 4. Alikuwa ana promote sana video zake, I mean nyimbo zake.
Okay.
Kwa hiyo waga alikuwa anatutumia sana mamodo kufanya challenge, unapostiwa kule kwenye page hivyo. Kwa hiyo tunapostiwa wengi, sema tu.
Unaonekana wewe. Unafikiri ni kwa nini? Eh?
Sijui.
Nyota yako kali. Unaamini kwenye mambo hayo?
Tuseme hivyo.
Okay, so nataka kufahamu like mstari wako na Diamond kama unavyosema ni mtu ni bosi na nini. Ni mtu ambaye hata kama ana kazi leo atakucheki mwenyewe moja kwa moja ama kuna watu wake ambao wanakutafuta?
Sana sana mimi kwenye kazi hizo waga wananitafutaga ma stylist.
Ah, okay. So wale ambao wana
Kazi ambayo alinitafutaga mwenyewe ni ile video ambayo nilikuwa main.
ipi hiyo?
Ile pounds dollar. Ndo alinitafuta.
Oh, pounds and dollar. Okay.
Lakini hizi zingine waga ma stylist ndo.
Kwa alikucheki mwenyewe, hey Rahma. Ilikuwaje conversation?
Kwa sababu lazima mpange kwamba unatakiwa uwe hivi, muonekano wako uwe hivi.
Hiyo ndio kwa mara ya kwanza unapokea message ya Simba.
Ndio.
Feeling ilikuwaje? Kwa sababu unajua Diamond anakutumia message, come on. How ulikuwa una feel vipi? Kwa sababu najua unamuadmire, ni mtu ambaye unamrespect. So ulipata feeling gani baada ya unaona unapokea message kutoka kwake? Unajua tofauti ya kikucheki mtu mwingine, kibunda kinaweza kaa kidogo. Ila bosi mwenyewe akikuvutia haya anazingatia au sio?
Bosi anazingatia.
Hakuna mtu kati. So feeling ilikuwaje?
Uzuri anapenda kazi yangu, anakubali ninachokifanya.
Feeling ilikuwaje kwa message yake ya kwanza kuingia kwenye simu yako? Yaani ulijisikiaje kuona message inatoka kwa Simba?
Alini DM, alinicheki Instagram.
Ah, Instagram. Okay.
Kwa hiyo nilivyoona tu DM pale Diamond, nikafungua, nikakuta message kaniambia ya kazi. Sikushtuka sana kwa sababu sio kazi ya kwanza nafanya nayo.
Ah, okay.
Kwa hiyo niliona tu okay.
Ukiona watu wanatengeneza hizi story kwamba maybe there's something ama tayari ndio hivyo Simba alishachora ramani, waga zinakufanya vipi? Unajisikiaje?
Spend.
Ah. Zinakukera.
Zinaboa sana kwa sababu huwezi jua mtu anakuzibia riziki.
Muda mwingine anaweza akaona huyu vipi, hebu nimteme sasa hivi nisimpe mashavu.
Kwa hiyo sipendi. Kwa hiyo yani hauwezi kuzuia watu lakini kuongea. Kwa hiyo mtu nikiona anaongea hivyo huwaga tu kama hivi tu na smile, napotezea, sitii neno kwa sababu ukitia neno wanaanza sasa kutafuta uongee.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakaaga tu kimya naacha yapite.
Yeah. Okay. Mbosso pia naye ni mtu anatajwa kwenye chain ya watu ambao
Hapana. Hapana.
Rahma anatajwa, walau kuna kitu kilitokea.
Amna.
Ushafanya kazi na Mbosso?
Hapana, sijawahi.
Ushakuwa na kuonekana kwenye tukio lake lolote lile?
Kuna kipindi alizindua ile EP yake na ilikuwa ni EP sijui. Nilishaendaga lakini sio kwamba eti ndio huwaga nahudhuria, yani matukio yote ya WCB huwaga naenda.
Okay. So WCB wewe ni kazi ya kudumu pale, yani familia.
Familia.
Okay. Ni msanii gani ambaye bado hujafanya naye kazi hapa Tanzania na wish siku moja kufanya naye kazi?
Ambaye ni msanii ambaye unajua kabisa tujafanya chochote, lakini siku moja kama nikionekana kwenye video yake.
Hakuna.
Ushamaliza ukifanya na Diamond, deal done. Alikiba ushafanya naye tayari.
Alikiba nishafanya naye, Mario hapana, sijawahi.
Mario, Harmonize.
Harmonize sijawahi.
Okay. So hao ni watu ambao ufikiri kufanya nao kazi. Utamani?
Hamna.
Yeah. Okay.
Hata hivyo nimeshamaliza.
Ah, ushamaliza. So najua muonekano wako na hata mtu akiona kwenye video, na ndio maana unaweza kushangaa kwa nini labda unazungumziwa wewe. Nafikiri kwa watu wanaotazama kazi nyingi ambazo umefanya, hata ikitokea mko models wengi. Yaani kuna namna fulani ukionekana una feel mtu anahisi tofauti. Sio, unanielewa? Una muonekano fulani hivi ambao ni mzuri, unapendeza kwenye video, kwenye picha na vitu kama hivyo. Na nataka kufahamu kama kuna mastaa wengine kutoka nje, sio hata makampuni makubwa kutoka nje ambao walikutafuta wewe direct bila kupitia kwenye agency yako. Isha kutokea hizo unapata deals za hivyo?
Kwenye upande gani yani?
Si either DM mtu anataka mfanye kazi, kama ni kampuni ya nje ama mastaa wa nje.
Kazi zinakuja mara nyingi huwaga zinakuwaga zile brand za nguo.
Okay.
Huwaga mara nyingi wananitafutaga wananiambia tunataka kufanya kazi na wewe, unakuta na ile brand ambayo navaa nguo, napigwa picha hivyo wanapost. Ila mara nyingi huwaga wanafikiaga Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta page yangu picha nyingi zimejaa ni za Zanzibar.
Oh.
Kwa hiyo akijaga akinitafuta naenda nafanya kazi narudi.
Kwa hiyo Zanzibar ni kazi nyingi, kwa nini? Yaani wao wamekuwa wanapenda kama ni sehemu yao ya kufikia ama ni nini? Okay.
Ndo sehemu yao ya kufikia, alafu pia kule mazingira, kwa sababu mara nyingi kazi ambazo nimefanya ni zile nguo ambazo unakuta ni swimming costume. Yaani nguo fulani hivi ambazo zinahitaji mazingira yale ya Zanzibar.
Okay.
Hivyo.
Island girl, au sio bana? Huyu anapendeza akiwa Zanzibar. Unafikiri kuhamia Zanzibar?
Hapana kwa.
Kwa sababu kuna beach nyingi Zanzibar. Inabidi uhamie Zanzibar au unaonaje?
Hapana.
Una mahusiano? Unajua swali ile watu walipendi, lakini inabidi nikuulize. Eh? Boyfriend wako anajisikiaje akisikia unatajwa na story kama hizi mitandaoni?
Lazima ajisikie vibaya.
Ah, unaye. Si ndio manake? Maana kama unasema okay.
Ninaye. Nakusaje lakini jamani.
Eh?
Boyfriend ninaye.
Anafanya kazi gani? Ni mwanamuziki? Mwanamuziki, mfanyabiashara, dancer.
Asa hamna bwana. Boyfriend ninaye lakini ukitaka kujua kuhusu kazi,
Eh. Huwezi ukasema.
Anafanya kazi lakini siwezi kusema kazi yake.
Okay. So sasa hivi unaishi unajitegemea mwenyewe ama unakaa na familia?
Naishi mwenyewe. Familia yangu poko Mtwara.
Wewe ni Makonde?
Konde girl.
Ah. Kumbe Konde girl kabisa. Alafu utamani kufanya kazi na nduguyo? Kweli?
Sijasema sitamani.
Hujamtaja sasa.
Sasa kwa sababu si nimemaliza.
Eh? Okay, so Umakondeni ndo umezaliwa kabisa.
Mimi Makonde pure, baba Makonde, mama Makonde.
Unaongea Kimakonde?
Naongea.
Mnasalimianaje asubuhi? Asubuhi mnasalimianaje Kimakonde? Chenga.
Hakunaga za asubuhi, kuna ile labda za leo.
Ehe, ndio hiyo mnasalimianaje?
Nilisema kwa Kimakonde?
Kimakonde.
Sijui Kimakonde vizuri.
Okay.
Janelo.
Janelo. Hiyo ndo za leo. Okay. So okay.
Unilumuka. Umeamka hivyo, umeamkaje? Yani ndio hiyo unilumuka.
Yeah, so baba na mama wote wapo.
Wapo ya.
Wanakaa Mtwara.
Ila baba sasa hivi yupo Dodoma, yupo kikazi.
Ah, kikazi. Kwa kiasi gani kazi yako unayoifanya imeweza kuleta kitu nyumbani, hata home wanasema da, mtoto wetu kweli sio kinyonge?
Hiyo sijui niiwekeje.
Imebadilisha nini? Yaani unaona kuna kitu gani ambacho ulikifanya home ni kutokana na unachokifanya. Hata kama ulimnunulia mama kidoti doti ya kanga ni kutokana na kazi yako. Yaani anything ambayo ulifanya home kutokana na kazi ambayo unaifanya.
Vitu huwezi ukahesabia kwa sababu siwezi kusema eti nimefikia, yani tuseme sijui yani sijui niiwekeje.
Okay, so lengo langu ni kwamba like kazi yako unayoifanya unaona kabisa inakusaidia wewe kusurvive kimaisha, at least kupata some change za kusaidia watu wengine.
Lakini inanisaidia, nafanya hivyo nyumbani, natuma hivyo kidogo nilichobarikiwa. Nafanya hivyo.
Okay.
Lakini sana sana tu mama yangu waga tu ananiambia tu.
Eh. Anakwambia nini? Janelo, anakwambia nini baba?
Amna, naona tu ninamletea shida tu huko mtaani yani.
Ah, kutokana na story. Hizi ni noma sana nyumbani.
Story wanasema mamake.
Zinafika nyumbani.
Mimi kwetu star.
Ah. Mtwara sehemu gani kwanza? Chitoholi ama wapi?
Amna, sio jitori.
Mtwara hapa mjini.
Mtwara mjini.
So ukienda kule wewe sio kinyonge, mtaa mzima lazima ukusanye kijiji.
Sio kinyonge kabisa. Muhimu.
Wananijua, yaani nyumbani mimi star.
Okay. So mama anakasirika kutokana na hizi story.
Eh, hapendi kwa sababu ukikuta vile akienda dukani wapi vile anaonekana ile mwanao
Mtoto wako huyu. I say.
Tuachie change hapo, mwana anakuja na ndege.
Na unakula flight.
Kweli anaona anaona unaniponza
Na ukienda Mtwara uendi kwa basi, unaenda kwa ndege. Ah. Brand ishakuwa kubwa, huwezi kusafiri kwa basi tena.
Hivyo.
Eh? Sio mchezo.
Kawaida.
So na maswali ambayo napenda kuuliza watu wengi, warembo wengi ambao nimefanya nao interviews. Kwa sababu najua asilimia kubwa ya watoto wengi sasa hivi wa 2000, wewe ni mtoto wa 2000 obviously. Au katai eh?
Kweli.
Unajisikiaje ukiitwa mtoto wa 2000?
Ina status mbaya lakini mtu hawezi kukataa, ndio hivyo sasa.
Yeah. Unachukia?
Ah, nipo kawaida tu, nipo katikati.
Wewe ni mtu ambaye
Sababu mimi kuna namna najiona sipo wa 2000.
akili yako imekaa kama watu wa 90.
Yaani naona huko nishavuka.
Umri tu ndio umekataa.
Yaani Yaani nimewaacha.
Okay. Unapika vizuri, ni mtu ambaye ukija jiko naliweza kabisa.
Kupika napenda lakini sio nikiwa peke yangu.
Unataka kupika na nani tena?
Nikiwa na watu.
Ah, okay.
Ndio napika na tunakula pamoja hivyo napenda yani tupike tule pamoja. Lakini nikiwa mwenyewe si enjoy chakula ambacho tunajipikia.
Chakula gani ni unakipendelea zaidi?
Napenda ugali.
Ugali na nini?
Napenda ugali, dagaa.
Ah.
Yaani tuseme yani ugali na mboga yoyote nzuri napenda. Wali na nikinaisha machips sipendi.
Okay.
Ugali ndio chakula changu ambacho naweza nikasema nitakula hata mwezi mzima nisikinai.
Oh. Okay. So ndoto zako ni nini kwenye hiki ambacho unakifanya sasa hivi? Unataka siku moja uje ufike wapi?
Mimi kusema kweli target zangu haziko hapo kabisa.
Okay, ziko wapi?
Yaani ziko huko mbali kabisa.
Kwenye sayari gani? Sayari sio dunia yote tena. Sayari gani? Ha?
Sio hapo yani.
Okay.
Yaani nawaza nifike mbali huko mambele zaidi, sio kwa hapa.
Msanii gani nje mkubwa ambaye unawish siku moja nikionekana kwenye video yake ndani nimetoboa?
Msanii. Tuanzie wapi yani? Kwa
Marekani ama nchi yote ile. Mkubwa duniani. Nazungumzia wale ambao ni wakubwa duniani. Achana na hao wa Nigeria sijui wapi wapi.
Marekani. Sasa mimi sifuatiliagi muziki wa Marekani.
Fuatilia muziki. Mtu kama Flaviana umeona ni mtu Tanzania pekee ambaye Rihanna anamfollow, Flaviana Matata. Eh? Ameshafanya kazi pia na Rihanna kwenye tangazo la brand yake. So unazungumzia star level za watu kama hao.
Rihanna nampenda
Unampenda Riri? Of course, mwili wako bwana na rangi yako na nini ni vitu adimu sana hivyo.
sana. Ni role model wangu.
Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda tu mashavu yataanza kuitika, au sio bwana? So Instagram unatumia Rahma Haruba.
Haruba.
Okay, anything unataka kusema kwa wale ambao wa kwanza najua unapata comment za matusi sometimes, si ndio bwana? Kuna mtu mwingine anaona picha yako nzuri tu anakuja kukutukana. Ushakutana na watu wa hivyo?
Wapo.
Wanakuboa ama waga wanafanya unajisikiaje?
Nachekaga. Yaani nacheka. Yaani nikiona nimeboeka naingiaga tu Instagram nasoma comment nafurahi basi.
Okay.
Sawa.
Unawaambia nini watu hivyo like? Unafikiri ni nini inatakiwa wafahamu kuhusu wewe? Hujali, you don't care.
Watajua wenyewe.
Hujali. Ukiambiwa ufanye surgery utaongeza nini kwenye mwili wako?
Labda ingekuwa surgery ya kuongeza urefu.
Unataka ongeza tena urefu? Yaani hivi ni mrefu unataka ongeza urefu? Rahma, acha masiara.
Kweli urefu labda.
Wewe, kwa nini unataka kuwa mrefu zaidi? Na sasa hivi hapo ulipo ni mrefu.
Urefu dili.
Urefu dili. Okay.
Kwa urefu ambao unahitajika kwa models, mimi bado ni mfupi.
Haujafika. Ah, okay.
Na agency nyingi kikwazo kwangu inakuwaga ni urefu.
Urefu. Ah. So hicho ndio kitu pekee ambacho ungeweza kufanya. Nice. Bwana, mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe Rahma. I wish you all the best kwenye unachokifanya. Najua mambo mengi yatafunguka baadaye. Tutakuja siku nyingine tunakaa hapa tunakuta umetokea kwenye moja ya tangazo kubwa la Taylor Swift.
Inshallah.
Rihanna, nani, unaelewa bwana. Maisha ndio yako hivyo.
Inshallah, kila kitu na wakati wake.
Yeah. So wapatie username ya Instagram. Like inaandikwaje? Mtu anataka kufollow sasa hivi.
Rahma Haruba.
Hivyo hivyo Rahma R R, okay, hamna space katikati.
Yeah, Rahma Haruba. Naunganisha, hamna space.
Hiyo ni Instagram, hautumii TikTok,
TikTok hiyo hiyo Rahma Haruba.
Twitter upo, X.
Hapana.
Kwa nini unataka kutumia X? Mtandao wa wagumu eh?
Siwezi.
Mtandao wa masela. Mimi naitwa Chris Favors, au sio? Nilikuwa napiga story na Rahma Haruba. Thank you so much for watching. I hope you enjoy.
Unaweza kumfollow sasa hivi, support anachokifanya na maisha yaweze kuendelea, au sio bwana? Ugali wake unategemea pia shavu lako wewe. So mpe shavu Rahma aende mjini, au vipi? See you guys next time.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.